Ametoa wapi?
Kufungua YouTube nani alikwambia unataka pesa?
Na anafungua ya nini?
Na kwani inamuuma aje?
Okay.
Na umefungua ya nini?
Ya kujiadvertise.
Sasa unajiadvertise kutafuta nini?
Kujulikana.
Wacha nikuulize.
Na sijui watoto watasema nini baba yao alinyoroshwa akiwa wapi?
Wewe unajua wewe ni mama?
Kwani mimi nimekwambia mimi ni baba?
Wewe unajua wewe ni mama mzee?
Eh, najua. Najua.
Umejaribu kuvaa miwani, sura ikikataa imekataa.
Yangu na yako.
Imekataa.
Yangu na yako.
Hello my country people. This is Director J kama kawaida, na huwa tunasemaga shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana for your support, your everything. You've been there for us, like supporting us, understanding us, like niko na yani niko tu na hii kwenu kwa kila mtu. I appreciate a lot. And today's episode I said I wanna support everyone. Ukisema nataka kusupport kila mtu ni kumaanisha you start with those people wenye uko karibu na wao, and I'm with Madam Selina here and her hubby, na pia Mr. Counselor. They are all here, and this episode I will upload it kwa channel yake. Mi ndo huwa namuoperatea channel yake, so I'm gonna upload it there because I really want to help and support them or support her. Now, I think this is not my discussion, this is not my conversation. Mimi mwenyewe nimeitwa tu na my counselor, mostly mtu mwenye ameniita hapa ni Selina. Nikafika, I'll just shut up and let the talk begin. Counselor, take over please.
Yes.
Karibu.
Shukran.
Yes.
Asanteni kwa kuitikia mwito na kuja kwenu, hata ingawa mmekuja kama masaa yameisha. So nadhani tutachukua wakati ulio mfupi sana tupate kukamilisha haya mambo. Asante sana Selina kwa kuja. Asante sana Mzee Ezekiel, Pastor Ezekiel. Hata nisikia kuna mwingine anataka kuita Evangelist Ezekiel. Kwa hiyo yote nasema shukrani kwa kuja kwenu. Naomba tusikie kutoka kwa mmoja kwa mmoja, alafu tutatue jambo. Pastor Ezekiel, I'm very happy leo mke wako ako hapa. And Rosemary Selina, nasema asante sana uko hapa pamoja na mume wako. Na hayo ndio matarajio yetu, ndoa idumu. Karibuni sana.
Asante.
So tuanzie kwa Rosemary.
Nasema ni asante hata kwa kuwa na wewe hapa. Umenishikilia sana. Mchana nilikuwa hapa, sikukupata, nikapata akina J. Kuwa na furugu hata nasema naomba msamaha. Vita ilitokea nikaogopa kukaa hii side, nikakaa kwa kiti yako, hiyo si heshima. But samahani sana. Si kupenda, ni vyenye hali ilikuwa hapa ya furugu. Hapa watu wenye wanapigana. Yeah. So kuna vitu zenye zimefanya niseme at least tuone vile itakuwa. Ile kitu yenye ilikuwa imefanya nikutafute hapa jana, kuna kitu inaendelea huko kwa kina huyu, wacha niseme kwa ndugu yake Ezekiel. Imenikalia ngumu mimi kuiongea hili jambo, lakini sasa familia inanisukuma sana kwa sababu Ezekiel mwenyewe wanasema ashiki simu. Wamejaribu kumpigia ashiki. Unaona? So wakaniambia kama kuna mtu anaweza akamwambia asikie, basi inaweza kuwa mzuri kwa nini. Niweze kukuelezea kama utamwambia asikie basi asaidie ndugu yake ako hali mbaya, ako hospitali na hataki kushika simu.
Na hataki kujua kama nini anapigiwa simu. So hiyo kitu imefanya yani wamepiga simu sana karibu familia yote. Na nikisema hivyo si eti nasema
Wewe unasema ndugu yake yu hali mbaya, tuielewi vizuri, mgonjwa kiaje?
alipata accident, alipigwa na boda boda, walinitumia picha hapa. Acha nikuonyeshe picha yake. Na sasa huyu anasema sijui naingilia familia yao. Siingilii kwa sababu nataka kuingilia ama nataka kurudi sana, sijui iko hapo. Shinda iko hapa basi. Huku namkumbuka huyu ile siku tulifanyanga video. Kuna video kama imepatana na huyu jamaa, huyu ndugu yake mkubwa.
Oh yes, hii niliona.
Uliona?
Niliona.
Yenye alikuwa ananitetea, amesimama na mimi sana na amenisaidia pakubwa.
Niliona.
Amenipromise vitu mingi sana, yani amesimama kama ndugu yangu kabisa kabisa. Si brother in law. Ona hali yake. Ndio niambie kama huyu mnaita Ezekiel hapa kama ako normal. Huyu mtu ako normal. Unaona ndugu yake anakaa.
Ezekiel unamtambua huyu?
Huyu ndiye anamtambua.
Umeona pasi?
Yes, very serious.
Hii ni kitu ya kuongelelea hivyo.
Very very serious.
Hii ni kitu ya kuongelelea.
Acha kuonyesha, acha kuonyesha. Acha toka tu hapo sasa, achana naye. Ezekiel amekataa kusaidia ndugu yake na pesa za matibabu ama namna gani?
Yes. Amsaidie tu. Unajua sasa mimi hata si eti nini, mimi sina ile uwezo. Huyu hata kuna wakati mwingine kulikuanga na vita sana, alisimama na mimi. Lakini sasa the problem is, yani wanaona ni kama bado niko na ile uwezo naweza nikawasaidia. Saa hii sasa kila kitu iko kwa mikono ya Ezekiel na hataki kushika simu. Simtafuti kwa sababu kuna kitu namtafutia. Ila hiyo kitu iliniuma sana. Unajua hata kama tumekosana na Ezekiel, hatuwezi kosana na kila mtu. Tena heri mkosane na mtu akiwa mzima kuliko kosana na mtu saa ile ako hali mahututi.
That is very serious. Ezekiel, nini unadhania kiko shida hapo kumsaidia ndugu yako? Shida iko wapi bro?
Huyu mtu ndiye anaweza kuambia shida iko wapi, kwa sababu yeye ako na kimbelembele sana ya kujua vitu mingi. Hiyo kimbelembele yake sijui ni nini inamsumbua. Unaona saa hii hata ile vitu anaongea, hata vitu zingine nashangaa ya kwamba eti tena kuna channel, eti kuna hiyo kitu umefunguliwa ni kitu gani?
Tunaongelelea nani? Tunaongelelea mwenye ako hospitali.
Sizo vitu zote hata nimesikia zikiongelewa hapa.
Si uongee, mbona hutaki kumsaidia?
Sasa hiyo yako ka channel kako unafungua ni kanini?
Sasa hii inakujia wapi? Hii inaingililia wapi? Unafaa kuongelea kitu yenye iko.
Sasa umeanza ile vitu itakuwa inakupotezea wakati kila, yani kila saa tu unataka sasa vitu ya kuzunguka kukupotezea wakati na vichaneli vingine hata utasaidika naye.
Wakati kwani nafanya nini? Wewe shida yako iko wapi?
Wewe ni mwanamke unaweza kuwa aje na channel?
Pastor Ezekiel, unaweza cool down, lakini hebu tuone ile njia unaweza saidia this your brother.
Inaonekana inamuuma sana hiyo channel.
Huyu ni ndugu yako huyu. Huyu ni ndugu yako. Utamsaidia kiaje wewe?
Vitu zingine basi zimekuwa ni serious kabisa.
Huyu mtu ananikula akili. Saa ile mambo iko kwa akili yangu ni mingi sana. Hii ile vitu huyu amenifanyia ni vitu hata siwezi nikakuelezea.
Elezea.
Unaona? Jana ananiambia vitu zingine, saa hii anasema ati alikuwa amekaa kwa hiyo kiti yake.
Lakini mbona mnaepa kutoka kwa historia ambayo imeanzishwa hii?
Nilikuwa nataka kujua Daniela
Mimi naona ni kama mna divert. Tunaanza vizuri. How can we help this your brother? Lakini hapo sioni kama mnaliongelea. Mnaepa mnaenda mahali pengine. Mnaepa mnaenda mahali pengine.
kwa nini hajaanza kuambia ya kwamba Daniel ako kwa mapua yake?
Mio, mambo ya mapua na Daniel kuwa ndani ya mapua si shida.
Shida ndio hii iko hapa. How can we help this your brother?
Na mchungaji yangu mbona hujaweka mbele?
Gani hiyo?
Unajua mambo ya Daniela.
We si mgonjwa, We si mgonjwa.
Hiyo ni shida. Shida ni shida.
Lakini sasa tutatue hii ambayo imetokea iko very urgent.
Huyu yeye anaweza fafanua. Kwa sababu wao wanajua vile wanasaidiananga.
Huyu apelekwe hospitali huyu.
Unasikia yeye amemsaidia vitu mingi na mimi sijui. Yeye wao ni kunipitisha tu hivi hivi, kunikosoa, mimi nina makosa, mimi sijielewi, mimi nimerogwa.
Sasa hata mtu akiwa kwa shinda,
Na yule sasa kama mimi nimerogwa vile wanasema, basi mchawi ni huyu. Hakuna mchawi mwingine.
unajua pasi huyu mtu amevuka mipaka sasa. Kuna pahali amekanyanga waya ya stima. Amepigia ndugu yangu simu akasema ati nimemroga, siku hizi nazunguka nikimroga. Hiyo kitu imeleta shida.
Ebu stop that. Ebu achia hayo. Najua mimi nataka niende na maneno yenu. We mwenyewe ndio umesababisha ukaleta mambo ya kusema hivi tutafanya namna gani huyu asaidie ndugu yake.
Ndio hiyo.
Lakini sasa naona kila mtu anataka kudivert atoke hapo.
Sawa basi, ongelelea hiyo ndio huyu.
Sio ongelelea, tuongelelee juu ya hilo.
Sawa.
Ezekiel, huwezi ukampata ndugu yako atakayemfanana huyu. Huyu ndiye ndugu yako huyu.
Huyu ndiye ako na jawabu. Yeye ndiye ako na kimbelembele, ako na pesa.
Unajua pasi huyu mtu amebadilishwa hospitali ngapi? Mbili. Penye yako saa hii kwa hospitali ya tatu.
Hata usitaji hizo hospitali sasa.
Huyu mtu ako sawa, ako normal.
Wewe uko nomo.
Mimi naona kama huyu mtu anaruka.
Wewe ni mashetani na kutuma kwangu.
Wewe kuna njia unaweza saidia yeye? Kuna njia unaweza saidia ndugu yako? Huyo shemeji yako huyo.
Sasa hivi sina namna.
Pastor Ezekiel, is there any way that we can support this guy?
Wewe unajua mahali Daniela yuko?
Ako kwa mapua.
Umesikia? Hii ndio jana alikuwa anasema mimi ninaleta shida. Na anasema Daniela yuko kwa mapua yake. Kuna mtu anapepanga mtu kwa mapua?
Lakini basi wacha nikwambie, kuna vitu mimi hata sielewi.
Shida ya huyu mtu ni nini?
Unajua kuna kitu mimi hata sielewi hapa. Huyu ni mtu wa kunipigia simu akiniuliza Daniela ako wapi. Nilimwambia basi kama mtu amepotea, like vyenye mtu anaweza akapotea, unaendanga una report, unapewa ombi ama unatafuta DCI, unatafuta DCI,
Hebu niambie, hebu niambie. Nyinyi mmekuja hapa tujadili juu ya nini?
unatafuta DCI, wanatafuta nini mtu wako penye amepotea. Mimi ni mtu wa kupigia simu. Si Daniela, Daniela ako wapi? Hiyo ni stage gani? Ni magari za kwenda wapi?
Na nauliza, mimi nauliza. Nauliza mchungaji. Wewe tangu uzaliwe miaka yako yote na mapepo, hata kuna watu wameshikwa na mapepo kabisa, wale unaona.
Wewe hauna mapepo?
Wewe ushawahi ona mtu ananing'inia kwa mapua ya mtu?
Wewe hauna mapepo?
Wewe ndio uko naye. Maana si wewe ndio uko unakaa siku hizi unakalia kwa mashetani, kuzunguka kwa wachawi. Wewe unasema unapepa mtu. Hiyo kitu ni mzito sana, kupepa mtu kwa mapua. Aje?
Kwani ilichukuliwa aje? Kwani
Mchungaji, kitu kama hiyo ni
Unajua mimi nimeshangaa nje kusikia mtu analia. Mimi hata sitaki kuongea hiyo story.
Okay. Yeah. Kitu iko hapa ni moja. Ezekiel, mchungaji amekuwa direct. Counselor amekuwa direct, amesema tu, why don't we start with your brother? Your brother wakati tulikuwa kule, hata wewe mwenyewe ulimuonesha heshima. Now anataka usaidizi wako. You have money. Si usaidie ndugu yako.
Na yeye kwa nini hawezi akamsaidia? Hizo pesa amefungulia YouTube, ametoa wapi?
Fungua YouTube, nani alikwambia unataka pesa?
Na anafungua ya nini?
Na kwani inamuuma aje?
Okay.
Na umefungua ya nini?
Ya kujiadvertise.
Sasa unajiadvertise kutafuta nini?
Kujulikana. Nataka watu wanijue.
Sasa wakikujua, sasa kujua hiyo ni kitu gani unasema?
Inakuuma? Nitafurahia. Ni nini inakuuma sasa? Kwani shida yako ni nini?
Sasa wewe unaniuliza swali gani?
Mi naongelea tu pale kwa ile point ya brother yako.
Nakuuliza, wakati ulikuwa unamfungulia channel, kuna vitu ulikuwa unaniuliza mimi? Saa hii ukuje kuniuliza hizi zingine?
Wewe ndio unafaa kuulizwa kabla ifungu.
Hiyo sio swali mimi, hata sioni kama hiyo ina make sense kwangu. Yeye kama ameumwa sana, yeye anaweza peana ile usaidizi ataka.
Okay, simamisheni hapo. Turudi point 1. Tutamsaidia aje huyu ako hospitalini?
Kama umesikia juzi ile ndugu ya Daniela anasema Daniela saa hii yuko kwa wazazi wake, na hiyo hata mimi napiga hesabu nitaweza aje fika pale nikaweze kumtoa Daniela pale. Wewe unaona hiyo ni kitu rahisi sana?
Unajua pastor, huyu mtu sijui ni maombi anafanyiwa, atafanyiwa ama ni counseling ama apelekwe Mathare. Kusema ukweli.
Wacha nikwambie, ukiongea vitu ujue unaongea na nani.
Huyu mtu hayuko normal. Huyu mtu hayuko normal.
Wewe ndio uko nomo, nakwambia.
Kila kitu Daniela, Daniela, kwani hatutapumua? Ai. Ndugu yako ako hospitali, Daniela. Ndio hiyo napigia mpaka ndugu zangu kuambia ati sijui nimemroka, sijui Daniela ametoroka. Hata wajui Daniela ni nini hizo. Ai. Huko umekanyanga waya ya stima, wacha nikuambie.
Wewe utaachana na mimi.
Huko umekanyanga waya ya stima. Huko utanyoroshwa. Aki tafadhali pasi, wacha kitu kingine nikuambie kabla sijasahau. Vyenye ameongea mbaya nyumbani, hii story sikuwa nataka ifike huko. Hao hawataki kuelewa. Okay, sorry to say but wananikinganga sana na sikuwa nataka hiyo story ifike huko kwa si vizuri. Hii vita iendelee vyenye si vizuri. Lakini vyenye anapiga simu huko, tafadhali mwambie tu aache kama ako na masikio.
Si wewe, hiyo ni Kiswahili yenu.
Na kama hatasikia, aki poleni. Nani utanyoroshwa? Please. Na kuhurumia hata. Ai.
Hiyo ni mdomo tu unachapa tu.
Woi. Woi.
Na wacha nikwambie, wacha nikwambie wewe Rose.
Aki huko umekanyanga waya ya stima. Huko umekanyanga waya.
Sikiza nikwambie.
Hey.
Saa ingine, saa ile unaongea kitu, kwanza fikiria. Usiongee kwa sababu uko na mdomo. Yaani kwa sababu wewe umejipata uko na mdomo,
Ai.
unaweza ipanua hivi na ufunike unaongea vitu yenye iko.
Huko umeharibu. Huko umeharibu. Wanapanga kukuja Nairobi na sitaki vita, sitaki mambo mingi mimi.
Hiyo ni mipango yako ya uchawi. Hiyo ni uchawi yako inakuonyesha tu hiyo vitu.
Lakini utanyoroshwa.
Wewe unajua unaongelea kuhusu nani?
Hey. Unajua si wanawake, si kama mimi venye unanichapa chapanga hata. Yaani imagine pastor jana mwanamume mzima anatoa mberot, anichape na mberot.
Sasa anachapwa na nani?
Anatoa mberot.
Mlikuwa mnachapiana hapa kwangu?
Wacha nikwambie, mimi hata nikifaint siwezi chapwa saa hii. Hata ni faint na nilale hapa chini. Wewe na uko na nyaunyo eti unanichapa. Mimi naamuka hata nikunyoroshe mbaya.
Yaani unajiona
Wacha nikwambie. Wachana hiyo vitu unasema mimi ninachapwa. Nani atanichapa?
sina shida na ng'ombe, ng'ombe.
Nani ananichapa? Au wanaenda kunichapa nimewakosea nini? Wewe unaweza amuka na uanze kuchapa mtu na hajakukosea.
Unachapanga hao wengine wanakuwa wamekukosea nini?
Wanaingilia mambo yangu.
Mambo gani?
Wanaingilia mambo yangu.
Huko nani usithubutu kuenda na kuomba tu.
Huyo ni wewe unaongea. Lazima anamtafuta.
Usijaribu kuenda huko.
Sasa namtafuta kwa njia yoyote na nitampata.
Haki.
Sina kwambia? Utamuona nikiwa na yeye.
Mimi nasema
Mimi nakwambia hivi. Mimi nitamtafuta kwa njia yeyote. Hata kama ni nini, iwe ni giza, iwe ni mchana, iwe ni nini, mimi nitampata.
sawa.
Bwana Ezekiel, acha nikuulize. Mimi kuna kitu tu moja inaniuma kwa historia. Moja tu. Utaangalia ndugu yako akiangamia kwa hospitali wakati uko hapa busy ukitajataja Daniela. Hata kama uko na roho ngumu aje. Si umsaidie tu basi hata atoke hospitali.
Apelekwe Mathare.
Na reason, okay, ni sawa Ezekiel, maybe leo hutaki kunisikiliza ama hutaki anything, but let me ask you this. Reason as to why hutaki kusaidia ndugu yako ni gani? Hajakuwa akikusupport na bibi yako huyo mwenye unamtaja hivyo, Daniel.
Ng'ombe. Ingine ni ng'ombe.
Imagine huyu mtu huyu.
Ng'ombe ya kike.
Ukitaka kujua vitu ile anatumia. Leo mimi simu ya Daniela napiga kila mahali inafungwa. Lakini msichana wa nyumba ameniambia amempigia masaa.
Daniel amepigia msichana wa nyumba.
Wa nyumba.
Sasa mbaki na msichana kwa nyumba peke yake.
Anampigia. Na anampigia saa hiyo na anasima. Na hata sasa siwezi jua ni nini yeye amepanga, ni kitu gani anapanga.
Akampigia akamwambia.
Unaona? Alikuwa anamuuliza kama mimi nimeenda kazini.
Akampigia akamwambia. So tuseme wewe story imekuleta hapa ni Daniela.
Unaona? Kwa hivyo ni kama wameamua huyu amekamata Daniela na uchawi. Sasa hata yeye ni kama anataka kunihangaisha mimi, na anajua kazi ni mingi sana, hata ingine imesimama.
Wewe saidia ndugu yako, wachana na Daniela Daniela hapa.
Wewe unafikiria saa hii napiga hesabu gani?
Si ufanye hizo kazi zote na uendelee na maisha yako na usaidie ndugu yako. Si life yako iko sawa? Si uko na pesa na kila kitu. Si uendelee na life yako? Yeah.
Utamsaidia wakati utasikia amekufa.
Chunga.
Nachunga nini? Kwani kuna mbuzi za
Nitafunika hiyo mdomo yako na hii simu.
kuna ng'ombe nachunga hapa?
Hautaongea tena hapa, naifunika na hii simu kabisa.
Hey. Hautakuwa unanithreaten.
Hautachapanisha hiyo mdomo.
Haya.
Rosemary, Pastor Ezekiel amekuwa akibehave hata kanisani hivi?
Hii yake si nakwambia huyu anafaa apelekwe Mathare.
Juu nimeona hasira tangu Ezekiel ni mahasira tu peke yake, hasira tu peke yake.
Mchungaji, mimi sina hasira. Mimi sina hasira yoyote.
Kwanza
Ni lini utakosa kupigana?
Sina hasira.
venye Daniela ameenda
Sina hasira.
Ni lini utakosa kupigana?
Mimi sina hasira.
hatutapumua.
Sina hasira. Huyu mtu ndiye ananikoroga akili yangu.
Hey.
Unaona?
Basi kama kuna kuanga na verse ya kusomea mtu ache hasira, somea huyu jamaa. Anahitaji mahubiri ya kuacha hasira. Ndugu yangu, hasira ikusaidie. Na hasira itafanya ubomoe familia.
Sasa wewe utanifundisha Biblia nini?
Najua siwezi kufunza hiyo.
Ni nini sijawahi soma kwa Biblia? Wewe unataka kuniambia mambo ya Biblia?
Na ni nini hiyo Biblia umesoma ikakusaidia wewe?
Ni nini sijawahi soma?
Okay.
Kwa nini unaona sijaingilia vitu ya huyu ile anafanya? Yeye ndiye anahusika tu kupita kando. Mimi niko namna gani? Hiyo Daniela yuko aje? Ametafuta vijana. Oh, huyu ndiye alikuwa, huyu, wewe ndio ulikuwa boyfriend wa Daniela, anawasukuma tu hivi.
Wapi? Daniela amekumblock.
Nyamaza.
Hii hasira ndio tunakataa hiyo, Pastor Ezekiel.
Mchungaji.
Huyu.
Mchungaji, wacha nikwambie.
Hai.
Mimi unajua hamjui ile kitu mimi ninapitia. Nyinyi mnaona hasira na mimi sina hasira. Huyu ndiye ananiuti mimi kabisa.
Hebu muulize na wewe ni nini?
Mchungaji, ni kuheshimu, ni kukuheshimu na kuheshimu.
Ng'ombe iwezi kaudhi mtu. Ng'ombe ni kukamua tu.
Mchungaji, ni heshima na kuheshimu.
Ng'ombe inakamuliwa.
Ni heshima kubwa.
Lakini bado mimi sijaona heshima kwa sababu jambo la kwanza lile tulitaka kudiscuss hatuoni kama tunaliongelea. Na nadhani hilo ndio jambo limekuleta hapa wewe dada.
Ama pastor ufanye hivi, umtafutie ni inaitwa aje? Hiyo ni
Panua, chapanisha mdomo, wewe ndio unajua kuchapanisha.
hiyo yenye sijui inaitwa sijui ni Daniela sijui ni nini. Atafutiwe asaidie ndugu yake kama Daniela ndiye atasikia kusaidia.
Hiyo tuende kwa hiyo channel.
Kwa hivyo ukimpata Daniela utausaidia.
Hiyo ndio tutaongea hiyo kuhusu hiyo. Mimi nataka Daniela. Hiyo iko sawa.
Simtafuta DCI.
Umeambia mchungaji. Hiyo tunaweza ongea. Hiyo tunaweza ongea. Je, hiyo tuongelee hiyo ya Daniela.
Gani? Umerogwa na jina Daniel ikakuwa hapo mbele ama namna gani?
Kama ukiona mbaba kama huyu analia, kusema ukweli dunia imekuwa ndogo. Eh?
Wewe wacha nikwambie.
We, ni kungumu. We,
Nakukanya na naendelea kukukanya tu. Hata kama wewe unataka heshima idumu kwa pasta hapa, wacha hiyo ufuate hiyo heshima vile naifuata mimi.
ulikuwa unalilia nini?
Unaona ile ujinga anaanza kuniuliza.
Hey, miaka yako na nini si ya
Hiyo sasa hiyo unaniuliza ujinga gani?
hiyo si miaka ya kulia.
Unajua hiyo ndio kitu inanigusa moyo wangu, nasikia vibaya.
Ulikuwa unalia kwa nini? We, dunia ni ndogo wenyewe. Eh?
Rosemary, unamtambua Ezekiel kuwa mume wako?
Mapenzi wewe. Nilikuwa namtambua.
Achia hapo. Ezekiel, unamtambua kuwa Rosemary kuwa mke wako?
Hii kitu sitaki. Haiendanishi na mimi.
Hiyo ni ng'ombe.
Haiendanishi na mimi.
Ng'ombe ya kike.
Huyu simjui.
Sasa kuja kwenu hapa, mmekuja hapa tulainishe mambo.
Na kila mmoja wenu atoke hapa kama amepata jawabu lake.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya mwito wako. Hata sikuwa tena nikanyage hapa. Ni kwa sababu kuna pointi mbili tatu uliongea nikachukua tu. Hata kama kuna mambo mingi, kuna zile mbili mimi nimechukua maybe zinaweza nisaidia. Lakini kuhusika na huyu story ya huyu, hii kitu mimi sitakangi, sitaki kusikia shida ya hii kitu mbele yangu. Ile kitu mimi nataka, nimekuheshimu, nikakuja hapa niongee maneno yangu, nimwambie ukweli, ajipange vile alikuwa ameenda, amefungua sijui kitu inaitwa nini.
Umtafutie Daniela.
Yeye ataanza kurandaranda mitaani, hivi karibuni ataanza kuwa chokora kama huyu, kuzunguka. Unaona?
Hiyo channel inamuuma.
Kuzunguka kwa boma, kuzunguka kufuata wanaume na wanawake.
Nilikuwa natunzwa kama nini, sasa sikuwa nakubaliwa kukaa na usiku.
Eh.
Hey.
Wacha azunguke na utapigwa.
Na nani?
Huyu hata kama na hiyo kitu eti amefungua hiyo. Huyu atachapwa. Si tuko?
Ati kitu.
Hiyo kitu umefungua sijui ni channel, sijui ni YouTube, sijui ni nini.
Kwani
Wewe hiyo utachapwa naye.
Kwani inafanyanga nini?
anachapwa na nani kwanza?
Huyu mtu ako na nani?
Anachapwa na nani?
Huyu vile anachapanga mdomo hivi hana break.
Mtaniruhusu nichukue hii simu.
Sawa sawa.
Nyie endelea kuongea. Hello mama.
Sasa.
Hii wewe hata hakuna kitu unaniambia.
Na hata sijatoka ofisini.
Wewe hii kitu umefungua itakuweka kuwa chokora.
Kitu gani?
Nilikuwa na shughuli nyingi hapa.
Sijui hiyo kitu, sijui ni YouTube, sijui ni nini.
Yes.
Hiyo sijui vitu umefungua, sijui ni YouTube.
Huyu mtu amerogwa.
Wewe sema tu hutaki kuona Rose akisucceed
Oh, mnataka kulala?
Akisucceed nini?
in everything she
Sasa wewe unaona ni kazi sana uko naye hii ya uchokora.
Alafu mnahitaji maombi.
Kusunguka zunguka, huna kitu ya kufanya.
So
Wewe ndio uko naye?
Mtu uko na kitu ya kufanya, unashinda ukizunguka kwa mastreet.
jamani, juu niko na mkutano mdogo tu hivi.
Si mulikula kuku na naona umeanza kukonda.
Wewe utakuwa unazunguka, utazunguka kwa mastreet, kwa boma ya watu.
Acha niombe Mungu awasaidie.
Wewe angalia hata
Nitawaombea baadaye nikifikiria hapo.
Ona walikula kuku zote na bado anaita watu
unaonekana picha gani?
Amina mama.
chokora.
Kuku ni mboga.
Eh?
Kuku ni mboga.
Sasa si ungenona sasa unaendelea kukonda na ulikula kuku, unaendelea kukonda.
Kwani kuku ni za nini?
Na kuparara ni kama upaki mafuta.
Sasa inakuhusu nini?
Sasa kuna mahali hapo mmeingia, naona ni kama hamjaelewa kilichowaleta huku.
Kwa nini mchungaji unakubali huyu? Umesikia kitu anafungua. Wewe na unajua hiyo kitu itamfanya kuwa chokora. Huyu anadanganya huyu. Hii vitu anafanya hata huyu hataenda mbali kama hajapigwa. Ni kusunguka maboma za watu kwa barabara, au zunguke ndio huyo.
Pastor Ezekiel, nataka nikurekebishe hapo.
Mtu uko na akili unafaa ufanye kazi, eh? Wewe ni kusunguka tu kutafuta mahali watu wamekosana,
Pastor Ezekiel, nataka nikurekebishe hapo. Social media imetengenezwa for only communication.
zile tunajua Citizen, KTN, NTV, hizo zote K24, hizo tunaelewa.
Na ndio. Lakini hata hizo zote hizo.
Hata hiyo True KTV.
Sasa na sheria yetu ya Kenya imetupatia freedom of communication. Hatujafungiwa midomo ya kuongea. Nchi yetu ya Kenya, ikiwa kuna nchi iko na constitution smart
Lakini mchungaji si
Ng'ombe yake iliingia kwa mitandao.
ni Kenya. Kwa hivyo tusiweke Kenya yetu tutake sisi wenyewe tujiweke makataa.
mchungaji, nakuuliza swali. Wewe unaishi mbali. Unatoka hapo mbali unakuja kwa hiyo ofisi. So unatoka kwa nyumba ukijua unaenda.
Naenda ofisini.
Hii kazi ya hawa wanafanya ni kama wale watu wanafanya sijui ni wanaita sijui ni kuchemba, sijui ni vitu gani. Hawa wanaokota misumari. Hawa hawako mbali na hiyo kitu. Maana yeye anaamuka asubuhi, hajui mahali anaenda. Hajui. Na yule mtu anaamuka kutafuta chuma, yeye anaamuka hajui mahali zile chuma ziko. Yeye anapita mahali atapata chuma, hapo ndiye ataokota.
Hii ni
Umesikia? Sasa wewe ukitoka mchungaji kwa nyumba, unajua ofisi, ngoja.
Oh, ukiamka unaendanga wapi?
Wewe unajua ofisi iko wapi.
Anaamka kuchinja kuku.
Kama ni Citizen, unajua Citizen wanapita, ofisi yao iko mahali fulani. Kama ni Nation, unajua ofisi yao iko mahali fulani. Hii chokora ofisi yake iko wapi?
Inafuatafuata watu kuharibia nini yako
Hujaiona?
Pastor Ezekiel, kuna mobile offices ambazo unaweza tembea na ofisi yako, inaitwa mobile office.
ndoa zao. Utatembea na nyumba. Ofisi ni nini? Anatembea na nyumba. Wewe utabeba hii masanduku yote iko hapo, hizo shelf zote ubebe kwa mabega ati unatembea.
Ofisi ni ile knowledge uko nayo. Ofisi ni ile knowledge uko nayo. Unaweza kuja hapa asubuhi na mapema uingie kwa hiyo ofisi, lakini hakuna kitu unajua. Hiyo ni kama debe imemwagwa maji taka.
Eh? Eh. What?
Kwa hivyo unaelewa ofisi yako ni wapi, unatembea na hiyo ofisi yako.
Lakini utawasaidiaje hawa?
Sasa kuwasaidia, ile njia inaweza kuwasaidia ni nyinyi nyote.
Kudanganyana.
Nyinyi nyote. Wewe, mke wako, niko tayari kuwasaidia.
Mimi saidi yangu, mimi niko sawa. Mimi usaidizi mahali nataka ni kwa Nyamira.